Katika mazungumzo ya viongozi hao yaliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, moja ya makubaliano ni kubadilishana wataalamu wa sekta ya kilimo katika nyanja za mazao ya viungo ambayo yanaonekana kuwa na soko la uhakika.
Dhamira hii ya kuendeleza zao la viungo ni jambo la faraja kubwa sana. Tumekuwa tukitumia miti ambayo sisi ni migeni kwetu, lakini tuna vitu vyetu vya asili. Kwa hiyo hata sisi uhamasishaji wetu tunataka turejeshe vitu vyetu vya asili, kwa sababu vitu vya asili kwanza vina tija, lakini pia vina soko. Lakini hatutochelea kuona kwamba mnahitaji wataalamu, basi pia mheshimiwa wewe utuambie tu kwamba hawa wataalamu na wao waje, at least kwamba na nyinyi muweze kufanikiwa lile ambalo mmelikusudia.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatuma Abubakar Mwassa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Morogoro Lucas Lemomo wanazungumzia lengo la ziara hiyo.
Kuja kujifunza kilimo cha viungo ambayo ndio inajumuisha karafuu, iliki, vanila, mdalasini na vinginevyo, ambavyo kitu kizuri tunaona huku mnachanganya vyote pamoja. Lakini pia tumekuja kujifunza masuala ya mazingira. Tunaona nyinyi huku majani hamuyaparui parui, yaani mnasafishia, lakini bado chini unaona green ile ipo, ambalo nalo ni jambo zuri kwa ajili ya kuhifadhi maji, lakini kwa kutengeneza mbolea. Lakini tunajifunza pia utalii wa kilimo, mambo matatu kwa moja.
Na lengo kuu kwanza, wananchi wenyewe kujiajiri kupitia haya mazao ya viungo, lakini tayari tunaanza kulinda ile misitu ya halmashauri yetu ya wilaya Morogoro, ambapo Dar es Salaam inategemea sana kwa maji. Sasa.
Hii ni hamasa kubwa sana na inaonyesha kwamba juhudi yangu inaonekana. Lakini pia niwashukuru pia wataalamu wangu wa kilimo ambao kama wamenihamasisha mpaka nikafike katika ngazi kama hivi.
Nikiripoti kutoka katika ziara hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro hapa kisiwani Pemba. Mimi.